Tuimbe anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
anaweza, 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 anaweza. Tuimbe ni mshindi,
Mshindi, ni mshindi,
ni mshindi, kweli ni mshindi,
ni mshindi asubuhi, ni mshindi saa sita, ni mshindi,
kweli ni mshindi,
ni mshindi, ni mshindi hata jioni.
kweli ni mshindi,
Mshindi,
kweli ni mshindi, hakuna lililomshinda, kweli hakuna, hakuna gumu kwake, kweli ni mshindi,
ni mshindi, mshindi asubuhi, ni mshindi saa sita, ni mshindi,
ni mshindi Baba,
ni mshindi hata jioni.
kweli anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza,
kweli anaweza, huyu Mungu anaweza, huyu Mungu wetu hashindwi kamwe, kweli hashindwi kamwe, anaweza,
anaweza, anaweza hata jioni.
kweli anaweza, anaweza Baba, yeye hakuna gumu lililo kwake, anaweza,
Anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
anaweza, anaweza. Tuimbe tuseme anaweza, kweli anaweza, anaweza Mungu, hakuna gumu kwake.
Anaweza, anaweza
Mama uliye hapa, hakuna gumu kwake, yeye anaweza, anaweza, anaweza.
anaweza saa anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
Nimemuona katika maisha yangu, anaweza, kweli anaweza, anaweza.
Anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
Mungu wa mwanzilishi anaweza, Mungu wa mwanzilishi anaweza. Hakuna neno lililo gumu kwake, hakuna neno asiloliweza.
Anaweza, anaweza,
Iwe nimechukua miaka mingapi, kwa kweli anaweza. Kumbuka miaka 1000 kwako, kwa Mungu ni siku moja tu.
anaweza hata jioni.
Anaweza, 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 kweli anaweza, anaweza Baba, anaweza Yesu. Hakuna neno linalomshinda.
Anaweza,
Anaweza, anaweza Yesu.
anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni.
Yesu, kwa neema yako na fadhili zako tunakushukuru kwa hii siku njema ambayo umetuleta siku ya leo. Hakika unastahili sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe Yesu. Wewe utabaki kuwa Mungu, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Unaweza yote, unaweza yote. Tunaungana na maserafi na makerubi tukisema unaweza, tukisema unastahili. Haleluya, haleluya, haleluya!
Anaweza hata jioni.
Kwa kweli unaweza.
Anaweza, anaweza
Anaweza. Yeye ni mshindi, yeye ni muweza katika maisha yetu. Unapoimba mahali ulipo, tafakari maneno haya. Neno ulilo nalo siku hii ya leo si kitu mbele za Mungu wa mwanzilishi. Yeye anaweza. Usiangalie hali ulio nayo, usiangalie shida ulio nayo. Mungu wa mwanzilishi ni muweza. Yeye ni Mungu mwema. Yeye ni Mungu mwema katika maisha yetu. Hakuna neno lililo gumu kwake. Hakuna neno linalomshinda Mungu wa mwanzilishi. Yeye atabaki kuwa Mungu. Mimi na wewe tunaweza badilika, lakini yeye hawezi badilika. Yeye ni yule yule jana, leo na milele. Aliokoa na hata sasa anaokoa. Aliponya na hata sasa anaokoa. Ni yule Mungu wetu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu. Hakuna gumu kwake. Haleluya.
Anaweza hata jioni.
Anaweza hata jioni. Tuseme anaweza.
Anaweza hata jioni.
Tuseme anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Hakuna gumu kwake, hakuna.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, anaweza.
Anaweza hata jioni.
Kweli anaweza, Anaweza huyu Mungu.
Anaweza hata
Kweli anaweza, anaweza.
Anaweza hata
Kweli anaweza, anaweza.
Anaweza hata
Shangilia Yesu. Twende namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya. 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 Haleluya.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu afaaye kitu mbele za Mungu.
So there isn't any human being that is important before God.
Mwanadamu ni chombo tu.
A human being is just a vessel.
Tunaposimama hapa sisi ni vyombo.
When we stand here, we are just vessels.
Mtu ni ukubali tu Mungu, uwe chombo ukubali
You should be a vessel and agree
Mungu kukutumia.
to be used by God.
Na Mungu anaweza tumia mtu yoyote yule.
And God can use anybody here.
Kwa hivyo hapo hakuna jambo la kujivunia.
So there is nothing you can be proud about.
Tukijua sisi ni vyombo
If we know that we are vessels,
na Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, hakuna hapo jambo la kujivunia,
and it is the Spirit of God that works, there is nothing you can be proud about because it is God who is working.
maana Mungu ndiye anafanya kazi. Ukiangalia yaliyo duniani leo, mengi mengi tu
So there are so many things in the world presently
yasiyo ya kuokoa,
which do not save.
mengi.
Many things.
Ukiangalia runinga,
If you look at the television,
yako mambo mengi mengi duniani,
there are so many things in this world.
mengi.
There are many things.
Lakini ukiangalia hayo yote hayo
But if you look at all of them,
yanalenga kuzima
they are aiming at life,
imani za Mkristo,
or they are aiming at quieting the faith of Christians, or silencing human beings that he may not see that God is there,
kuzima mwanadamu asione Mungu yuko, arudi kuabudu sanamu.
that he may go back and worship idols.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile imani uliyokuwa nayo
That the faith that you had before,
hata ukamkiri Yesu kuwa Bwana,
until you confess Jesus to be the Lord,
useme hakuna Mungu tena.
then you say there is no God again.
Ndio unaona vita viko ulimwenguni humu
That's why you find there is war in the world
na hata katika kanisa.
and even inside the church.
Ukisikiza leo kuna vita vingi humu humu vya mwilini, huyu hawezi, yule hawezi, yule hawezi, yule hawezi, wengi wengine simu huku na huku, huyu amelala chini, huyu amewafanya hivi.
If you listen today, there is a lot of physical fighting in churches. That one is unable, that one is unable, that one is unable. Phones, calls, and here and there. Or this one is down.
Haya yote ni pepo anapiga vita,
All this means the devil is fighting
wa Mungu ajulikane ni nani.
that people of God may be known.
Amen.
Amen.
Haya yote ni shetani anapiga vita
All this, it is the devil fighting to silence faith,
kuzima imani, tusimkiri Yesu kuwa Bwana tena,
that we may not confess Jesus to be the Lord.
turudi kuwa watu wa kawaida,
Then we become ordinary people, that we pray the ordinary way.
tuombe kama kawaida, lakini ndani ule moto uishe tu.
But in our hearts, the fire is totally silent.
Ule moto tuliokuwa nao kwanza, kwamba Mungu anaweza hili na Mungu anaweza lile na Mungu anaweza lile, ule ushupavu ule na ushujaa ule utuondokee,
So the fire that we had before, that God is able to do this, and God is able to do that, and God is able to do that. So that courage, and that courage, that it may go away from us,
tubaki watu wa kawaida.
that we may remain ordinary people.
Ndio mwasikia vita hivyo vingi vingi,
That's why you hear of all that fighting and wars.
huyo hawezi huku, huyo hawezi kule, huyo hawezi kule, sijui kichwa pale, sijui wapi kule, simu nyingi.
This one is unable this way, that one is unable there. So many calls.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, je, wewe unamfuata Mungu ukiwa na hakika?
So do you follow God having the assurance?
Tusomee Matendo
Let us read from the book of Acts,
4
chapter 4.
kuanzia mstari wa 13, 4:13 Matendo.
Acts chapter 4, verse 13.
Neno hakika.
The word assurance.
Maana shetani leo ukiangalia hivi anataka kuzima kanisa la Mungu,
Because the devil today, if you look carefully, he wants to silence the church of God.
tusilitaje tena kwamba laokoa, kwamba kuna kubarikiwa, unyamaze.
That it should not be mentioned again, that it can save, that there are blessings, that it may be silent.
Lakini mwenye hakika.
But anyone who has the assurance, you read for us.
Tusomee Matendo 4:13, teremke hapo chini.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Endelea.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying that what shall we do to these men? For that indeed a notable miracle had been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us strictly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, whether it be straight in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Ni parefu lakini
It is a long verse.
ndio nimekuambia enzi hii iko.
That's why I'm telling you, we are in this generation.
Shetani anawinda kuzima kanisa.
The devil is hunting to silence the church,
Tusilitaje tena jina kwamba la Yesu laweza.
that we may not again mention that Jesus is able.
Ndio anatafuta angalie Mkristo pale ulipo na ujasiri napo ni wapi?
That's why he's looking at every Christian. Where are you very courageous?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Anatafuta jambo la kukuzima.
So he's looking for something to silence you.
Haleluya.
Hallelujah.